Kuanzia leo acha kuwaita watumishi wa Mungu baba au mama. Unajua kwa sababu gani? Tunakosea, hatulijui vizuri neno la Mungu linasema nini na maagizo ya Yesu Kristo katika Biblia yametuagiza nini. Sasa kwa nini sio sahihi kuitwa kila mtu baba au mama wa kiroho? Yesu mwenyewe alifundisha wazi kwamba tunapaswa kumtazama Mungu kama baba wa pekee. Aliwaonya wanafunzi wake kuhusu kumpa mtu yeyote duniani hadhi ya kipekee ya baba katika maisha ya kiroho. Moja kati ya andiko ambalo limeandikwa ni kitabu cha Mathayo 23:9. Anasema, wala usimuite mtu yeyote duniani baba, kwa maana mmoja tu ndiye baba yenu aliye mbinguni. Hii ipo katika kitabu cha Mathayo 23:9 katika Biblia Takatifu. Wala msimuite mtu yoyote duniani baba yenu, kwa maana baba yenu mmoja tu aliye mbinguni. Yesu alikuwa akionya wanafunzi wake dhidi ya kuwatukuza wanadamu kwa vyeo vya kiroho au mamlaka ya kiroho, kiasi cha kumpa mtu heshima inayostahili Mungu pekee. Katika muktadha wa Kifarisayo, walimu wa sheria walipenda kuitwa rabi, bwana au hata baba kama ishara ya mamlaka na ukuu wa kiroho. Hapa Yesu anasisitiza kuwa kuna baba mmoja wa kiroho ambaye ni Mungu wa mbinguni, na si sahihi kumpa mwanadamu heshima ambayo ni heshima ya juu ya kiroho. Sababu za kutoita mtu baba kiroho, kwa sababu Mungu ndiye baba wa kiroho pekee. Kuepuka kuwapandisha wanadamu hadhi inayostahili kupewa Mungu. Lakini kitu kingine ni kujifunza unyenyekevu katika uongozi wa kiroho. Kitu kingine ni kuondoa tabia ya kidini ya upendeleo na ubaguzi. Nadhani mpaka hapa tumeelewana. Sasa katika kitu cha pili ni kwamba unapomwita mtu baba au mama, uhalisia ni kwamba baba au mama wa kweli ni mzazi wako wa damu. Biblia inaheshimu uhusiano wa damu. Katika kitabu cha Kutoka 20:12 tunaambiwa waheshimu baba yako na mama yako. Hapa baba na mama wanaozungumziwa ni wale waliokupa maisha kimwili, si viongozi wa kidini. Kumpa mtu mwingine hadhi hiyo kunaweza kufifisha nafasi ya Mungu kama baba na wazazi wa damu kama walezi halisi. Hapa baba na mama wanaozungumziwa ni wale waliokupa maisha kimwili na si viongozi wa kidini. Sasa kumpa mtu mwingine hadhi ya baba na mama kunaweza kufifisha nafasi ya Mungu kama baba na wazazi wa damu kama walezi halisi. Lakini pia kiroho kuna hatari ya kuabudu wanadamu. Watu wanapomwita mchungaji, mtume au nabii, wanapomwita baba au mama wa kiroho, mara nyingi hubeba maana ya kumpa mamlaka makubwa ya kiroho kiasi cha kwamba watu wanaanza kumtegemea huyo kiongozi kuliko ilivyo kwa Mwenyezi Mungu. Hii kiroho ndo iko hivyo. Kwa hiyo unapomwita mtu baba au mama wa kiroho, mara nyingi inabeba maana kubwa ya kumpa mamlaka makubwa ya kiroho. Lakini Biblia imetuagiza kwamba jina pekee la baba linaweza kutumika kiroho ni kwa Mwenyezi Mungu pekee na si kwa mtu mwingine. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 17:5 inasema kwamba hivyo asema Bwana, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyo wake kugeuka mbali na Bwana. Kwa hiyo ni hatari sana kuabudu wanadamu kwa kuwaita majina ambayo Biblia imekataza na imeruhusu jina hilo aitwe aliye juu, Mungu pekee. Mifano ya Biblia katika matokeo ya kumpa mtu heshima isiyostahili. Herode Agripa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12:21 23 wanasema kwamba watu walimpa Herode sifa zisizostahili wakisema, hii si sauti ya mwanadamu bali ni sauti ya Mungu. Mungu alimwadhibu papo hapo, akaliwa na chango akafariki. Hapa tunaona hatari ya kumpa kiumbe nafasi ya kiroho inayomilikiwa na Mungu pekee. Lakini pia katika Petro na Kornelio katika kitabu pia cha Matendo 10:25 hadi 26, Kornelio alipogeuka mbele ya Petro na kumwabudu, Petro alimsimamisha akisema, simama, mimi ni mwanadamu. Petro hakukubali kuwa mtu wa kupewa heshima ya kipekee. Lakini pia katika nafasi ya kuitwa baba au mama kiroho kunaweza kuleta upotoshaji. Viongozi wengi wanaitwa baba au mama wa kiroho huishia kudai utiifu wa kipofu, yani blind obedience, pia kuwafanya watu wategemee maombi yao badala ya kutegemea maombi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ipo. Kama wewe unamuita mtumishi wa Mungu baba au mama wa kiroho, nadhani hii inakupata sana. Unawafanya kuwa tegemeo kwako kwa maombi. Umepata shida yoyote, unamtafuta kuombee, lakini unaweza ukapiga goti chini ukawasiliana na Mungu wewe mwenyewe. Kinachotokea ni kwamba unatengeneza utegemezi wa kiroho. Ina maana hauwezi ukafanya kitu chochote kile hadi huyo ambaye unamuita baba wa kiroho ama mama wa kiroho umshirikishe, na kama ni kukuombea akuombee. Wewe peke yako huwezi kuomba. Kwa hiyo kumuita mtu baba moja kwa moja kiroho inabadilisha ile hali ambayo wewe unaweza ukamtegemea Mungu na ukawasiliana naye moja kwa moja. Wewe unatengeneza mazingira ya kwamba bila huyo baba yako wa kiroho ama mama yako wa kiroho huwezi ukafanya jambo. Ni lazima umshirikishe, alafu jambo lako liwe solved. Kiuhalisia kiroho ndo inakuwa hivyo. Lakini pia kutumia nafasi ya kudhurumu ama kuteka akili za waumini. Unapomwita mtu baba wa kiroho ama mama wa kiroho moja kwa moja, hiyo inachukua nafasi na inadhulumu uwezo wako wa kufikiri katika imani ya Kikristo ama imani ya kidini, na moja kwa moja kiroho unatekwa na akili yako inakuwa ni moja kwa moja inakuwa dependent ama inakuwa tegemeo kwa yule ambaye unamuita baba wa kiroho ama mama wa kiroho. Sasa madhara ya kumpa mtu hadhi ya baba ama mama wa kiroho, ngoja tuyaweke hapa bayana, tuangalie pia Biblia inatukataza nini na inatuambia nini pale ambapo tunawaita watu wa kawaida baba wa kiroho ama mama wa kiroho. Namba moja, inapunguza nafasi ya Mungu kama yeye ndo baba wa pekee. Yesu alitufundisha kuomba. Tunaambiwa kwamba Baba yetu uliye mbinguni katika kitabu cha Mathayo 6:9. Lakini baadhi ya watu huanza kusema baba yangu wa kiroho kwa mchungaji na kumpa hadhi ya kimbilio la kiroho, kitu ambacho ni kibaya zaidi, kitu ambacho hakifai zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Nambari mbili, inaleta utegemezi wa kiroho kwa mwanadamu. Watu wanaacha kuomba na kusoma neno kwa bidii wakiamini mchungaji wao ndiye atakayewafikisha mbinguni. Hii ni hatari na ni kinyume cha mafundisho ya Mtume Paulo, kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu ambalo lazima tuokolewe isipokuwa jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 4:12, haya yote yameandikwa kukataza utegemezi wa kiroho kwa mwanadamu. Lakini pia matokeo mengine mabaya ni kwamba matokeo mabaya ya kijamii na kimaadili. Baadhi ya viongozi huanza kutumia nafasi ya baba wa kiroho kuteka wanawake wa waumini kimwili. Nadhani hii imejitokeza sana, na kama utakuwa ni mtumishi ambaye unahudhuria katika madhabahu mbalimbali, utakuwa umesikia stori nyingi sana kuhusu wanawake kutekwa kimwili na hawa ambao wanawaita baba wa kiroho. Wengine wanatumia nafasi hiyo kuwakandamiza waumini kifedha na kudai sadaka na mbegu zisizokuwa na mwisho. Kila unapoenda kanisani unakandamizwa utoe sadaka, unakandamizwa utoe pesa, unakandamizwa utoe mali. Hivyo ni vifungo vya kiroho baina yako wewe na yule ambaye unamuita baba wa kiroho. Ukiacha kumuita baba wa kiroho, niamini mimi, nafasi yako katika ulimwengu wa kiroho itakuwa ni kubwa sana, na hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kukupelekesha kiroho. Waumini wanapoteza uhuru wa kiroho kwa hofu ya kumkosea baba badala ya hofu ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unaamini sana kuwaita hawa watumishi baba wa kiroho, unapoteza uhuru wako wa kiroho na unakuwa na hofu ya kumkosea huyo baba wako wa kiroho, na unasahau kwamba hofu yako kubwa inabidi uipeleke kwa Mwenyezi Mungu, na pale ambapo unafanya kitu ambacho sio kizuri, basi moja kwa moja hofu yako iwe ni Mungu akinitambua hichi ninachokifanya, je, atanichukuliaje? Je, nitahadhibiwa vipi? Kwa hiyo ukitengeneza mazingira ya kwamba baba wa kiroho ni Mungu pekee, jua kwamba wewe una nafasi kubwa sana kiroho na una nafasi kubwa sana ya kuamini kile ambacho unakiamini kupitia funuo mbalimbali katika Biblia Takatifu ya Kikristo. Lakini mifano ya Biblia juu ya utii wa Mwenyezi Mungu pekee, mfano Daniel na marafiki zake, ukisoma katika kitabu cha Daniel 3 wanatuambia kwamba walisimama kidete wakikataa kumsujudia mfalme Nebukadneza kama baba wa kiroho au wa kisiasa. Pia Yesu Kristo mwenyewe katika kitabu cha Luka 4:8 alikataa kumpa shetani heshima akisema, mwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Kwa hiyo nadhani kupitia haya machache tumepata funzo kuu sana kwamba kumwita kiongozi wa kidini baba au mama wa kiroho kuna hatari ya kiroho pamoja na maadili. Yesu alifundisha kwamba tuangalie mbinguni kwa baba mmoja wa kweli, si kwa mwanadamu yoyote yule duniani. Heshima kwa viongozi wa kiroho ni muhimu, lakini heshima isiende kupita nafasi ya Mwenyezi Mungu wa kweli. Swali la kutafakari: je, wewe unamtegemea Mungu kama baba wa kweli au umeweka tumaini lako kwa baba wa kiroho? Je, kupitia makala hii kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza kiroho na kidini? Niambie hapo chini katika box la comment. Je, utaendelea kuwaita watumishi wa kimungu baba wa kiroho ama hii imechukua nafasi kubwa sana ya elimu ya dini yako na imekupa funzo kubwa sana juu ya nini ambacho ulikuwa unakifanya na ukijui kwamba ulikuwa unakosea kiroho? Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kama unahisi mimi nimekosea, niambie hapo kwamba ni sahihi kumuita mtumishi wa Mungu baba wa kiroho ama mama wa kiroho. Niambie, nipe na ushahidi ili niweze kubadilika katika mtazamo huu ambao mimi nimekuletea na ushahidi ambao upo katika Biblia Takatifu ya Kikristo. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi tuseme kwa leo tuishie hapa. Bye bye.